Hujambo na karibu katika kusikiliza lesoni kwa njia ya sauti. Na hili ni somo la 11 ambalo lina kichwa kinachosema Muhuri wa Mungu na Alama ya Mnyama, sehemu ya kwanza. Sabato mchana. Fungu la kukariri. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Ufunuo 7 fungu la 2 na la 3. Tunapojifunza matukio ya wakati wa mwisho kuhusiana na alama ya mnyama, jambo moja muhimu linalojitokeza ni tofauti kati ya jinsi Mungu anavyotenda kazi na jinsi adui wa roho anavyotenda. Kama ambavyo tumekuwa tukijifunza masuala makuu katika pambano kuu kati ya Kristo na Shetani, yanalenga uaminifu, mamlaka na ibada. Unabii unaoelezea mamlaka ya mnyama katika Ufunuo 13, pembe katika Daniel 7 na mnyama wa uharibifu katika Wathesalonike wa pili 2, wote unazungumzia juu ya mamlaka inayojitwalia mamlaka ya Mungu, inalazimisha utii na kuanzisha mfumo bandia wa ibada. Na wanafanya hivyo kwa kutumia nguvu, kulazimisha na nyakati fulani kwa hongo na zawadi. Yote hayo ili kushurutisha ibada. Kinyume cha hilo, upendo ndiyo nguvu kuu ya motisha ya ufalme wa Mungu. Badala ya kumwabudu mnyama, watu wa Mungu wanapata furaha yao kuu na kupendezwa sana kumwabudu yeye. Wamejitoa kwake kwa sababu wanajua jinsi alivyojitoa kwao. Kuna jambo moja tu ambalo litamfanya yeyote kati yetu asipokee alama ya mnyama katika wakati wa mwisho: upendo kwa Yesu wenye kina sana, ambao hakuna kitu kinachoweza kuvunja kumshikilia kwetu. Katika somo hili tutachunguza mada hizi zaidi. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Juni 10. Jumapili. Subira thabiti. Kama tulivyoona katika Ufunuo 14 fungu la 7, Mungu huwaita watu wote kumwabudu Muumbaji. Huu ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Katika Ufunuo 14 fungu la 8, Mungu anawaonya watu kuhusu Babeli, mfumo wa kidini wa uongo wenye chimbuko lake katika Babeli ya kale. Huu ni ujumbe wa malaika wa pili. Katika Ufunuo 14 fungu la 9 na la 10, malaika wa tatu anaonya dhidi ya kumwabudu mnyama. Malaika anatangaza kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Soma Ufunuo 14 fungu la 12. Tunagundua sifa gani mbili katika kifungu hiki kuhusu watu wa Mungu wa siku za mwisho? Kwa nini zote ni muhimu? Ufunuo 14 fungu la 12 imeandikwa, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Neno la Kiyunani la subira ni hupomone, ambalo linatafsiriwa vizuri zaidi kama subira thabiti. Mungu atakuwa na watu wa wakati wa mwisho ambao ni waaminifu kwake mbele ya upinzani na mateso makali. Kwa neema yake wanasimama kwa ustahimilivu thabiti, wakiishi maisha ya kumtegemea Mungu yaliyojawa neema ya utii. Kumwabudu Muumbaji, Ufunuo 14 fungu la 7, kunasimama kinyume kabisa cha kumwabudu mnyama, ambayo ni Ufunuo 14 fungu la 9, na kupata udhihirisho wake kwa watu wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu katika Ufunuo 14 fungu la 12. Pambano hili la mwisho juu ya utii kwa Kristo na utii kwa mnyama linahusu ibada, na katika kiini cha pambano hili kuu kati ya wema na uovu itakuwapo Sabato.
Soma Warumi 8 fungu la kwanza hadi la 4, Waefeso 2 fungu la 8 hadi la 10 na Wakolosai 1 fungu la 29. Vifungu hivi vinafundisha nini kuhusu matokeo ya kuishi kwa imani? Warumi 8 fungu la kwanza hadi la 4 imeandikwa, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Vifungu hivi vinatufundisha nini kuhusu matokeo ya kuishi kwa imani? Kuishi kwa imani, tunapokea neema yake na maisha yetu yanabadilishwa. Wafuasi waliojitoa kwa Mwokozi hawatakuwa tu na imani katika Yesu, watakuwa na imani ya Yesu. Ubora wa imani ya Yesu ya wakati wa mwisho utakuwa wao, nao watadumu kuwa waaminifu hata kifo, kama Yesu alivyofanya. Je, wewe ni mwaminifu kiasi gani katika mambo madogo? Hilo lingeweza kukuambia nini kuhusu utakavyokuwa wakati wa jaribu halisi litakapokuja? Tazama Luka 16 fungu la 10. Luka 19 fungu la 10, neno la Mungu limeandikwa, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Jumatatu, pambano la ulimwengu mzima. Soma Mathayo 27 fungu la 45 hadi 50. Hili linatufundisha nini kuhusu kile Kristo alichopitia msalabani? Yesu alimaanisha nini kwa kumuuliza Mungu kwa nini alikuwa amemwacha? Na kwa namna gani tukio hili linatusaidia kuelewa maana ya kuwa na imani ya Yesu? Kitabu cha Mathayo 27 fungu la 45 hadi la 50. Neno la Mungu limeandikwa, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Akiwa amening'inia msalabani, amefunikwa na giza, amebeba hatia, aibu na hukumu ya dhambi za ulimwengu na kufungiwa mbali na hisia ya upendo wa Baba yake, Yesu alitegemea uhusiano aliokuwa nao na Baba katika maisha yake yote. Yaani, kupitia maisha ya kumtegemea Baba kabisa, hata katika nyakati za furaha. Yesu alikuwa ameandaliwa kwa nyakati mbaya zaidi, hata msalaba. Mwokozi alikuwa na tumaini hata wakati ambapo hali ya mambo yaliyomzunguka ilipaza sauti yake ili aone shaka. Hata ilipoonekana kuwa Mungu amemwacha, Yesu hakukata tamaa. Katikati ya giza la kutisha, akionekana kuachwa na Mungu, Kristo alikinywea kikombe cha huzuni ya mwanadamu pasipo kusaza. Katika saa zile za kutisha, alitegemea uthibitisho wa ukubali wa Baba yake aliyopewa kabla ya wakati huo. Kwa imani, Kristo alikuwa mshindi. Ellen G. White, Christ Triumphant, ukurasa wa 277. Imani ya Yesu ni imani ya kina sana, yenye kutumaini sana, ya kujitoa sana, kiasi kwamba mapepo yote katika ulimwengu na majaribu yote duniani haviwezi kuitikisa.
Ni imani inayotumaini wakati haiwezi kuona, inaamini wakati haiwezi kuelewa, inashikilia wakati kuna kidogo cha kushikilia. Hii imani ya Yesu yenyewe ni zawadi tunayopokea ya Yesu ikaayo ndani ya mioyo yetu, inayotuwezesha kumwabudu Kristo kama mwenye mamlaka kuu na kustahimili kwa uthabiti wakati alama ya mnyama ya Ufunuo itakapolazimishwa. Walakini si tu kitu kinachotokea kwa ghafla. Watu wa Mungu wamekuwa wakijifunza kuishi kwa imani siku baada ya siku. Sasa katika nyakati nzuri, katika nyakati mbaya, Mungu anapoonekana kuwa karibu, Mungu anapoonekana kuwa mbali, haidhuru kitu. Mwenye haki ataishi kwa imani. Wagalatia 3 fungu la 11, lakini pia tazama Habakuki 2 fungu la 4. Wakati wa kujiandaa ni sasa. Kila jaribio likistahimiliwa kwa imani, twaweza kuzaa matunda ya thamani katika maisha yetu. Fikiria kuhusu wakati ambapo maisha yalionekana kufurugika na ulichokuwa nacho tu ni imani yako. Uliwezaje kupita? Ulijifunza masomo gani? Ulipata uzoefu gani ambao unaweza kuwasaidia wengine ambao wanaweza kuwa wanapitia jambo hilo? Jumanne, mnyororo wa uovu. Unabii wa alama ya mnyama unahusu kutokuwa na uvumilivu wa kidini, mgomo wa kiuchumi, mateso na hatimaye amri ya kifo. Cha kushangaza pia ni ujumbe wa kutia shime. Hata katika nyakati mbaya zaidi, Mungu anawategemeza watu wake wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Ufunuo 14 fungu la 12. Na kati ya amri hizo bila shaka ni ya nne, Sabato ya siku ya saba. Unabii wa alama ya mnyama katika Ufunuo 13 unatuambia juu ya hali mbaya zaidi, homa ya juu kabisa na vita ya shetani dhidi ya Mungu. Mkakati wake wa kwanza katika kampeni hii ni udanganyifu. Ufunuo 13 inasimulia kuhusu wakati ujao, wakati ambapo shetani atafanya kazi kupitia mamlaka ya kidini na kisiasa inayoitwa mnyama na kutumia nguvu. Bila shaka mateso ya kidini ni jambo geni, limekuwepo tangu Kaini alipomuua Habili kwa kuabudu kwa namna Mungu alivyowaagiza. Tazama Mwanzo 4 fungu la kwanza hadi la 8. Yesu alisema mateso yangetokea hata kwa waaminio katika karne ya kwanza na katika zama zote. Wakati unakuja, alionya, saa yaja atakapodhania kila mtu auaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Yohana 16 fungu la 2. Tazama pia Mathayo 10 fungu la 22, lakini pia Petro wa kwanza 4 fungu la 12. Unabii wa alama ya mnyama unahusu uhusiano wa mwisho katika muunganiko huu mwovu. Kama mateso ya wakati uliopita, imekusudiwa kumlazimisha kila mtu kupatana na idadi fulani ya imani na mfumo wa ibada ulioidhinishwa. Soma Ufunuo 13 fungu la 15 hadi 17. Watu wa Mungu kwa wakati wa mwisho watakabiliwa na nini katika zahama ya mwisho? Kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 15 hadi 17 imeandikwa, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Unabii unasema kwamba mateso yataanza kwa vikwazo vya kiuchumi. Hakuna awezaye kununua au kuuza isipokuwa ana alama. Hili linapotokea, watu wengi watasalimu amri. Yeyote anayekataa hatimaye atakabiliwa na amri ya kifo. Shetani anawaandaa wanaojidai kuwa Wakristo kwa maridhiano katika maisha yao ili kupokea chapa ya mnyama.
wakati jaribu la mwisho litakapotujia wakati ujao. Upendo wa Mungu kwa kila mmoja wetu utatuimarisha na kutuhifadhi katika nyakati za taabu zinazokuja. Soma Wagalatia 6 fungu la 7 hadi la 9. Ingawa hili halijaandikwa katika muktadha wa matukio ya siku za mwisho, kwa nini kanuni inayopatikana hapo ni ya muhimu sana kwa masuala yanayohusu alama ya mnyama, jinsi tunavyoweza kusimama tukiwa waaminifu? Wagalatia 6 fungu la 7 hadi la 9. Neno la Mungu linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia Roho. Jumatano, wale wamfuatao mwana-kondoo. Soma Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi la pili. Mnyama anatokea wapi na nini na ni nani anayempa mnyama mamlaka yake? Kitabu cha Ufunuo 13 fungu la kwanza na la pili, neno la Mungu limeandikwa: kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Utawala wa mnyama wa kwanza katika Ufunuo 13 unapokea nguvu, kiti na mamlaka kuu kutoka kwa joka. Ufunuo 12 fungu la 9 na Ufunuo 20 fungu la 2 zinatutambulisha kwa joka kuwa ni Shetani. Shetani ni adui mwenye hila na anafanya kazi kupitia kwa tawala za kidunia. Ufunuo 12 fungu la 3 hadi la 5 inasema, huyu joka, yani Ibilisi, alijaribu kumwangamiza mtoto mwanamume mara tu alipozaliwa. Huyu mtoto mwanaume baadaye akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Huyu bila shaka ni Kristo, akitamani kumwangamiza mtoto wa Kristo. Shetani alifanya kazi kupitia kwa Herode na Rumi ya kifalme. Mwishoni mwa maisha ya Yesu, gavana wa Kirumi Pilato alimhukumu kifo Kristo. Chakari wa Kirumi alimpigilia msumari katika msalaba wa kikatili. Askari wa Kirumi alimchoma kwa mkuki na askari wa Kirumi walilinda kaburi lake. Kwa mujibu wa Ufunuo 12 fungu la 2, joka yani Shetani alitenda kazi kupitia kwa Rumi ya kipagani. Ingeipa kiti cha serikali yake mamlaka ya mnyama huyu anayeibuka. Ingawa kimsingi anamwakilisha Shetani, joka katika maana ya pili anawakilisha dola ya Kirumi. Mamlaka inayofuata baada ya dola ya Kirumi inapotokea kutoka kwa joka, nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi, kwa uwazi kabisa ni Rumi ya upapa. The SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 817. Mwanahistoria A.C. Flick aeleza kwamba kutoka katika uharibifu wa Rumi ya kisasa iliibuka dola ya kimaadili katika umbo kubwa la kanisa la Rumi. A.C. Flick, The Rise of 15, The Medieval Church, 1900 ukurasa wa 150, kama ilivyonukuliwa katika The SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 817. Soma Ufunuo 13 fungu la 3 na Ufunuo 14 fungu la 4. Unaona tofauti gani katika mafungu haya? Ufunuo 13 fungu la 3 imeandikwa, nikaona mmoja ya vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Ufunuo 14 fungu la 4, neno la Mungu limeandikwa, hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendake. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Tofauti na dunia yote inayomfuata yule mnyama, Mungu atakuwa na watu watakaomfuata mwana kondoo badala yake. Kama kawaida, Itakuwa ni upande mmoja au mwingine, upande wa Yesu na kinyume cha Yesu. Hakutakuwako wakati huo kama sasa eneo la katikati. Hakuna nafasi ya katikati. Kutokujitoa kwa dhati kwa Yesu, kwa kujua au la, ni kujitoa kwa upande mwingine. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mathayo 10 fungu la 22. Uko tayari kiasi gani kuvumilia hata mwisho? Alhamisi, Yesu mpatanishi wetu pekee. Soma Ufunuo 13 fungu la 4 na la 5. Ni alama gani zinazoitambulisha mamlaka ya mnyama tunazigundua katika mafungu haya? Ufunuo 13 fungu la 4 na la 5. Neno la Mungu limeandikwa, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Mnyama wa Ufunuo ni mamlaka ya kidini iliyoasi inayoinuka kutoka katika Rumi ya kipagani na kukua na kuwa mfumo wa ibada wa dunia nzima. Kwa mujibu wa Ufunuo 13 fungu la 5, ni mamlaka yenye makufuru. Katika Agano Jipya, kufuru ni sawa na kuchukua heshima na haki ya Mungu kama anayelingana naye. Soma Luka 5 fungu la 18 hadi 26 na Yohana 10 fungu la 33. Ni nyanja ipi zipi mbili za kufuru zinabainishwa na mafungu haya? Kitabu cha Yohana 10 fungu la 33, neno la Mungu linasema, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya wewe u Mungu. Yesu alishtakiwa na viongozi kuwa amekufuru. Katika kisa cha Yesu, mashtaka hayakuwa ya haki kwa sababu ana mamlaka yote na haki za Mungu, ikiwa ni pamoja na haki ya kusamehe dhambi zetu, na hiyo ni kwa sababu Yesu ni Mungu, au kama alivyodhihirisha kwa nguvu sana, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Yohana 14 fungu la 9. Wakati huo huo, Timotheo wa kwanza 2:5 inafundisha kwamba kuna mpatanishi mmoja kati ya Mungu na mwanadamu, mwanadamu Yesu Kristo. Kinyume chake, kanisa la Rumi linatufundisha kwamba kasisi au padri ndiye mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu wenye dhambi. Lakini kwa sababu kasisi au padri mwenyewe ni mwanadamu mwenye dhambi, hawezi kuwa mpatanishi wetu, kwa sababu yeye pia anahitaji mpatanishi. Kufuru pia inafasiriwa kama dai la mtu yeyote kwa Mungu au kusimama mahali pa Mungu. Hapa kuna kauli mbili tu kutoka katika vyanzo vya mamlaka ya kanisa la Rumi. Papa ana hadhi kuu sana na ametukuka sana kiasi kwamba yeye si mwanadamu, ni kama yeye ni Mungu duniani. Lucius Ferraris, Papa, article ya pili in his Prompta Bibliotheca 1763, volume 6, ukurasa wa 25 hadi 29. Papa Leo wa 13 alijigamba hivi: sisi, yani mapapa, tunashikilia katika dunia hii mahali pa Mungu Mwenyezi. The Great Encyclical Letter of Pope Leo XIII, New York, Benziger, 1903, ukurasa wa 193. Madai haya yanakuwa muhimu zaidi tunapoelewa kwamba neno mpinga, kama katika mpinga Kristo, daima halimaanishi kinyume cha, lakini linaweza pia kumaanisha mahali pa. Kwa hiyo mpinga Kristo ina maana mahali pa Kristo. Hii ndiyo kufuru hasa. Ijumaa, kujifunza zaidi. Tangu mwanzo kabisa wa pambano kuu la mbinguni, kusudi la shetani ni kupindua sheria ya Mungu. Ilikuwa kwa kusudi la kufanikisha jambo hili aliingia katika uasi dhidi ya muumbaji wake. Na ingawa Alitupwa nje ya mbingu, anaendelea na vita ile ile duniani, kudanganya wanadamu na hatimaye kuwaongoza kuvunja sheria ya Mungu. Ni lengo lake ambalo analitafuta kwa bidii sana. Iwe anafanikisha lengo hili kwa kutupilia mbali sheria yote kabisa au kukataa sheria moja, matokeo ni yale yale hatimaye. Katika kutafuta kuonyesha dharau kwa Mungu, Shetani amepotosha mafundisho ya Biblia na makosa hayo yameingizwa katika imani ya maelfu wanaodai kuamini maandiko. Pambano kuu la mwisho kati ya ukweli na uongo ni shindano la mwisho la pambano la muda mrefu juu ya sheria ya Mungu. Tunaingia sasa katika vita hii, vita kali ya kanuni za Yehova na sheria za wanadamu, kati ya dini ya Biblia na dini ya hadithi za kubuni na mapokeo ya wanadamu. Ellen G. White, The Great Controversy, ukurasa wa 582. Katika Ufunuo yote ibada na uumbaji vina muunganiko usiovunjika, kiini cha pambano kati ya wema na uovu, na masuala yanayohusu alama ya mnyama yanalenga hasa juu ya ikiwa Mungu anastahili kuabudiwa. Kama tulivyoona, wazo la Kristo kama muumbaji ni kiini hasa cha ibada ya Sabato. Yesu anasisitiza kwa uthabiti umuhimu wa siku ambayo anajiita Bwana. Mathayo 12 fungu la 8, Marko 2 fungu la 28 na Luka 6 fungu la 5. Sabato ni ukumbusho wa milele wa utambulisho wetu. Inatukumbusha sisi ni nani kama wanadamu. Inaweka thamani kwa kila mwanadamu. Daima inamaanisha wazo kwamba tu viumbe tulioumbwa na kwamba muumbaji wetu anastahili utii na ibada yetu. Hii ndiyo sababu ya shetani anaichukia sana Sabato. Ni kiungo cha dhahabu kinachotuunganisha na muumbaji wetu, na ndiyo maana itakuwa kwa jukumu muhimu kama hilo katika zahama za mwisho katika wakati wa mwishoni. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Ni kanuni gani za msingi zilizo nyuma ya mnyama wa baharini kudai mamlaka? Ni kwa njia zipi mitazamo au mielekeo ile ile inaweza kukaa mioyoni mwetu bila sisi kuijua? Unawajibuje wale wanaotoa hoja kwamba wazo la uwepo wa shetani halisi ni imani ya uchawi na kale ambacho watu wenye elimu au angalau wenye akili hawawezi kulichukulia kwa uzito? Unaweza kutumia hoja zipi katika kujibu